Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Serikali ilifikia uamuzi wa kutumia njia ya force account ili kupunguza gharama za ujenzi. Njia hii imetumika katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa shule, hospitali, vituo vya afya, zahanati na majengo ya ofisi za makao makuu ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, CAG alishafanya ukaguzi wa ufanisi kuhusu ufuatiliaji na usimamizi wa miradi iliyotekelezwa kwa kutumia njia ya force account katika sekta ya elimu katika kipindi cha mwaka 16-17 hadi 19-20. Ripoti hii ilitoka mwezi Machi 2021. Katika ripoti hiyo, mapungufu kadhaa yalibainika ikiwa ni pamoja na usimamizi hafifu wa miradi wa mamlaka zinazohusika, rasilimali finyu ya kuweza kusimamia miradi husika, gharama kubwa za mafundi ujenzi, kutokuzingatiwa kwa muda wa utekelezaji wa miradi na uimara wa mradi. Mheshimiwa Spika, baada ya kufanya mahojiano na halmashauri 21 tulizozizungumza hapo juu, mapungufu yafuatayo yalibainika. Moja, gharama za utekelezaji wa miradi zisizoakisi uhalisia. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ya kutumia njia ya force account ni kupunguza gharama za utekelezaji wa miradi. Hata hivyo, uchambuzi wa kamati umebaini kukosekana kwa thamani halisi ya gharama za utekelezaji wa miradi kwa kuwa taarifa nyingi zilizowasilishwa mbele ya kamati zimeonyesha kuongezeka kwa gharama za miradi katika miradi mingi tofauti na gharama zilizoainishwa na BOQ. Ufafanuzi umeainishwa katika jedwali namba 3, nitalifikia huko mbele na mtasikia. Aidha, kumekuwa na tatizo la kutokujumuishwa kwa gharama za usimamizi na ufuatiliaji zinazotumika na halmashauri wakati wa utekelezaji wa miradi kwa njia ya force account. Vile vile, gharama za kutekeleza miradi kwa njia ya force account haitolewi kulingana na uhalisia wa mazingira ya halmashauri inayotekeleza mradi na bei halisi zinapopatikana katika maeneo hayo. Halmashauri zote nchini zimekuwa zikipewa kiasi sawa cha fedha. Upungufu wa wataalamu wa kada ya uhandisi, ukadiriaji wa majenzi na usanifu majengo katika halmashauri. Mheshimiwa Spika, sheria ya ununuzi wa umma, kanuni zake na miongozo yake imeelekeza kuwa utekelezaji wa miradi ya force account unahitaji uwepo wa wataalamu ili kuhakikisha miradi inasimamiwa kwa weledi na kwa mujibu wa taratibu zilizoweka. Kamati imebaini kuwepo kwa upungufu mkubwa wa wataalamu wanaohitajika katika usimamizi wa miradi kama wahandisi, wakadiriaji majenzi na wasanifu majenzi. Mheshimiwa Spika, hali kadhalika ripoti ya CAG ambayo nimeeleza hapo juu ya ukaguzi wa ufanisi wa force account iliyorejewa ilionyesha kwamba hadi kufikia mwezi Mei 2019 kulikuwa na wataalamu wenye sifa 213 tu kati ya 859 wanaohitajika, sawa na asilimia 24.8 tu. Upungufu huu ulichangiwa kwa kiasi kikubwa na uanzishaji wa TARURA ambapo wahandisi 419 sawa na asilimia 62.2 kati ya wahandisi 632 waliokuwepo kwenye halmashauri na ofisi ya Rais TAMISEMI walihamishiwa TARURA, ombwe ambalo serikali haijaliziba mpaka sasa. Kukosekana kwa wataalamu wanaohitajika imelazimika watumishi wa kada ya elimu na afya kusimamia miradi ya ujenzi. Mheshimiwa Spika, mchanganuo wa idadi ya wahandisi, wakadiriaji majenzi na wasanifu wa majengo waliopo katika mikoa mitano ni kama inavyoonekana katika jedwali hili. So Mheshimiwa, hapa nitafanya uchambuzi wa wataalamu katika halmashauri dhidi ya idadi ya miradi ya force account waliotakiwa kuisimamia. Halmashauri ya wilaya, tukianza na Madaba DC. Madaba DC wana mhandisi ama injinia mmoja, wana mkadiriaji majenzi, wana wahandisi wawili, makadiriaji majenzi mmoja, Idadi ya miradi ya kusimamia ni 62. Namtumbo DC ina wahandisi wawili, ina makadiriaji jenzi mmoja, ina msanifu wa majengo mmoja, anatakiwa kusimamia miradi 143. Katika mkoa mzima wa Ruvuma, kwa ajili ya muda tu nimetoa mifano michache, kuna wahandisi 14, wakadiriaji majenzi 6, wasanifu wa majengo 3, wanasimamia miradi 372. Mkoa wa Lindi, Ruangwa DC, wahandisi 3, wakadiriaji majenzi mmoja, miradi ya force account anaotakiwa kusimamia ni 140. Liwale DC, mhandisi mmoja, mkadiriaji mjenzi mmoja, miradi ya force account 91. Kilwa DC, wahandisi 4, mkadiriaji mjenzi mmoja, miradi 157. Halafu mnategemea miujiza. Tabora, Kaliua kuna wahandisi wawili, wakadiriaji mjenzi mmoja, wasanifu wa jengo wawili, miradi ya force account 141. Nzega kwa mheshimiwa hapa kakangu yule mwingine, lakini sio huyu, wahandisi mmoja, wakadiriaji majenzi mmoja, miradi 115. Uyui wahandisi wawili, makadirio ujenzi mmoja, miradi 119. Mkoa mzima wa Tabora una wahandisi 19, wakadiriaji wajenzi 5, wasanifu majengo 3, wanatakiwa wasimamie miradi ya force account 812. Mnategemea kutatokea muujiza. Halmashauri ya Tanganyika, mainjinia 4, wakadiriaji wajenzi mmoja, miradi 169. Mpanda hali kadhalika 4, mainjinia majenzi mmoja, miradi 169. Swala hili liko kwenye Nyasa DC, Masasi, Mtwara, na hii ni sampling. Halmashauri 21 zinatoa reflection ya halmashauri nyingine 184. Mheshimiwa Spika, jumla kuu kwenye hizi halmashauri zote zenye mikoa mitano, wahandisi 79, wakadiriaji majenzi 24, wasanifu wa majengo 7, miradi ya force account 3167.